Wanapewa vitu, wanarithishwa matatizo kwa kupitia zawadi ama vyakula. Chakula unakula ndani ya mwili, na miongoni mwa matendo tuliyoambiwa hapa ya mwili ni ulafi.
Amina.
Ulafi wa chakula, vyakula mbalimbali. Kila sherehe wewe unataka uwepo. Kumbe pale ndipo unapochukuliwa nyota, ndipo unapopandikizwa magonjwa, na wakishindwa kukulisha kwenye vyakula vya kawaida vya kimwili, watakulisha vyakula hata kwenye ndoto. Unaota ndoto unakula vyakula, unaota ndoto unafanya matendo ya kimwili, manake kuna maagano yanapandikizwa kwako.
Amina.
Hamna chakula kisichokuwa na maagano.
Ndiyo.
Tusome kitabu cha Wakorinto.
Amina.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 na mstari wa 21.
Amina.
Nazungumza na watu ambao mimba hazikai ndani ya matumbo yao.
Amina.
Mimba zinaharibika. Nazungumza na watu wenye tabia za kurithi. Ukichunguza familia yako utajua.
Amina.
Kwa nini familia nzima pasiwepo na mtu aliyetoboa kimaisha? Kwa nini familia nzima pasiwepo na mtu aliyefanikiwa? Wote mnashindwa.
Amina.
Kumbe vitu vipo kwenye damu vimejificha.
Ndiyo.
Lazima utumie damu ya Yesu ili ukombolewe.
Amen.
Tusome Wakorinto.
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka, wavitoa kwa mashetani.
Vitu vile ndiyo, Kuna vitu vimetolewa sadaka, wewe unaona kama ni sadaka, kumbe vimetolewa kwa mashetani. Kuna vyakula umelishwa ukadhani ni sadaka, mtu amekukaribisha, kumbe ni sadaka ya mashetani.
Amina.
Ndiyo msomaji.
Wala si kwa Mungu.
Sio kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Ndiyo.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Yes. Kabisa.
Mstari wa 21.
21.
Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Ndiyo.
Nukta. Amen.
Amen.